Bwana, siku ya leo kumekuwa na mchuano mkali sana baina ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, na hii ni baada ya Diamond kuweza kuposti utajiri wake pamoja na maisha ambayo amekuwa akiyaishi, yani bata la kufa mtu. Sasa Harmonize alipoona vitu kama hizi kwenye mtandao wa Instagram, na yeye akaamua kwenda kufanya video katika jumba lake la kifahari lililoko maeneo ya Mbezi Beach huko. Sasa Diamond hapa ametuonesha vitu mbalimbali katika hii nyumba yake, ikiwa ni pamoja na sehemu ambayo anaweka nguo zake, akatuonesha sehemu anayoweka viatu, akatuonesha vitu vingi sana. Lakini Diamond pia alipenda kutuonesha ndani tu ya nyumba yake, hakutaka kutuonesha nje. Lakini Harmonize alichokifanya hakutaka kutuonesha ndani, I mean, hakutaka kutuonesha ndani, ametuonesha nje. So utakuja kuiona video ya Harmonize pia, alafu wewe mwenyewe ndio utavote nani kati ya Diamond na Harmonize ambaye yuko vizuri, anaishi kistar na maisha mazuri, kwa sababu wao wanaamini nguo kama hivyo nini, hiyo ndo ustar bana, na mpangilio uko vizuri, kwa sababu ukiangalia pembeni hapo kuna Noeli ambaye ni stylist wa Diamond, lakini pia kuna mameneja hapo. Sasa hii unaweza kukuta ni studio kwa ajili ya nguo zake za usanii. Hapa sio nyumbani kwake, hii ni studio ya nguo zake za usanii, na ndio maana unaona watu wengi wamejazana humo ndani, kina Salam, akina Noeli na watu wengine kibao, kwa sababu chumba chake mwenyewe ambacho kiko na privacy zake sidhani kama angeruhusu mtu yoyote kuingia, lakini kwa sababu ni chumba hiki kwa ajili ya maandalizi labda ya kusema anavaa anaenda kwenye show, nguo haijamtosha atapunguza hapo katika cherehani, na ndio maana halisi ya kuwa na stylist hiyo. Umeipenda nguo, unataka kuivaa lakini haikutoshi, unaibana pale. So ana timu yake, yuko na timu yake kubwa sana. Yaani kwa kifupi ni kwamba anatuonesha the way anaishi, alafu vinywaji pia vikosekanagi katika hii room. Yo, Diamond ameamua kuishi lifestyle ambayo pengine utotoni hakuwahi kuiishi. So huu ndio utajiri wake, na anatuonesha vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, na naamini watu wengi mnakubaliana na Diamond kwamba ni tajiri kweli. Yes, so tunaona watu wako katika majukumu yao, kina Noeli hapo, lakini pia nguo za Diamond ndo unaziona ziko unique kama hivyo, anafanyiwaga makeup na nini. So hopefully hapa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya either show ama music ama ndo photoshoot kama hivyo. Kwa hiyo anajipanga kweli kweli. Sasa acha tuende zetu tukamwangalie na Harmonize, yeye anaishi vipi katika jumba lake la kifahari ambalo liko maeneo ya Bahari Beach, na huko wako karibu kabisa na studio za Wasafi. So hili bana ndio Konde Gang. Ukisikia Konde Gang basi nyumba ama muonekano wa nje ndio huo hapo. Sasa mimi sijawahi kuiona nyumba ya Harmonize ambayo anaishi, ukiachilia mbali hii studio ya Konde Gang. That means kwamba studio na nyumba viko sehemu moja, na mazingira ya nje ndio yako hivi. Unamuona Harmonize hapo yuko nyumbani kwake, na hizo ndo ndinga zake mwenyewe. Zile gari ambazo alipewa Kajala pia moja tunaiona hapo, range moja iko hapo, alafu range nyingine bado Kajala anaendelea kutesa nayo mjini. Na hapa pia wanatoa chahoi, wanafanya tusielewe. Je, hii ni kweli ama kiki? Me I don't know, lakini mazingira ndo kama hivyo unavyoyaona. Harmonize hapo mwenyewe sijui ndo anafanya vlog tena, manake ametutoa nyumbani anatupeleka barabarani. Ukumbuke kwamba ameshawahi kupiga picha ndani kwake na ni pazuri tu, pako na sehemu kubwa penye uwazi sana. Ametuonesha thamani na thamani zilizomo katika nyumba yake. Bali leo ameamua kuja kucheza gofu huku jamani, michezo ya watu wazima hii, maana unaweza kukuta baba wengi wa miaka 40 kuendelea huko ndo michezo ambayo wanaipenda. But Harmonize ameamua kufanya zake aka vlog, awaonesheni the way maisha yake yanakwenda ama siku yake inakwenda. Sio kila siku atafanya tu music, kuna siku nyingine anaamua kwenda kwenye michezo kama hivyo, na refresh mind. Na michezo kama hii maeneo ya huko Mbezi Beach, viwanja vinapatikana sana vya kuchezea hii michezo ya golf na vitu vingine kama hivyo. Ukikaa Mwananyamala, Buguruni, Manzese, Sinza huko, kupata viwanja vya design hii ni ngumu kidogo kwa sababu ya nyumba kuwa nyingi sana, mitaa iko busy sana. Lakini kwa maeneo anayokaa Harmonize, kama umeshawahi kufika maeneo yale, utagundua kwamba ni maeneo ya kishua sana, ya kitajiri sana. Kwa hiyo leo bana tumeangalia mchuano mkali sana baina ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kila mmoja ameonyesha lifestyle yake. Wakati Harmonize yuko kwenye michezo, Diamond anajiandaa zake kwenda location maybe kushuti ama kufanya kitu chochote kile, ndio maana anapakwa makeup pale na vitu vingine kama hivyo. So hebu vote, niambie unadhani Harmonize na Diamond Platnumz nani anaishi kitajiri na kistar? Mimi sina la ziada bwana. Bye bye.